Ingekuwa mambo yangeenda vizuri kama yalivyopangwa, sasa hivi tungekuwa tunamtambua kama mmiliki halali wa tuzo ya Grammy. Lakini kwa kuwa hayakwenda kama vile ambavyo wakina Davido waliomba, basi tunamtambua tu kama Davido. Davido bana, yeye amempatia heshima marehemu mtoto wake. Yes. Amempatia heshima au niseme ameweka kumbukumbu kupitia sura ya kijana wake ambaye alifariki dunia. Yes, Davido amempatia heshima hii mwanaye ambaye anafahamika kwa jina la Ifeanyi ambaye kwa sasa ni marehemu. Heshima hii amempatia kwa kumtengenezea kidani cha almasi ambacho anakivaa mwenyewe kama kumkumbuka kijana wake ambaye alifariki dunia kwa kuzama kwenye swimming pool ya nyumbani kwao huko nchini Nigeria, ambapo hili ilimchukua vibaya sana Davido. Alikaa nje ya mitandao kwa muda mrefu sana, na alipokuja kurudi alirudi na album yake ya Timeless ambayo iliingia kwenye nominations za Grammy Awards mwaka 2024. Yes, karibu sana, mimi niko na Mtash Motors. Yeah, wasiliana nao saa hii kwa kucheki Instagram kwanza ili uangalie gari ambazo wanazimiliki ambazo utatamani labda kumiliki wewe pia. Basi pita Instagram kwao, wanafahamika kama Mtashi_Motors. Wanapatikana Kachube Road, Makumbusho, jijini Dar es Salaam. Au wasiliana nao kupitia simu namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Davido kutengeneza kidani cha almasi ambacho kina sura ya kijana wake marehemu Ifeanyi. Yes, ametengeneza kidani hiki na kuweka sura ya kijana wake ambaye alifariki baada ya kuzama kwenye swimming pool nyumbani kwake. Ilikuwa Novemba 1 mwaka hivi ilikuwa 2022 ile. Yes, ilikuwa mwaka 2022. Ifeanyi wa Davido ni kijana ambaye alikuwa ndo kijana wa kwanza alipata mtoto wa kiume wa kwanza ndo alikuwa Ifeanyi. Yes, alimpata na Chioma Rowland na alizaliwa Atlanta nchini Marekani. Nafikiri Davido pia amezaliwa nchini Marekani. So kijana wake pia alizaliwa huko, lakini God is so damn good kwa sababu baada